Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Jini tayari. PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Tupo episode ya 8 huku unaambiwa lazima ulale na mtu akalala mapema. Nikisema nani?
Kasimu Mfaume Jini.
Nikisema Kasimu Mfaume mnasema nani? Nani? Sijasikia nani? Jini. Nani? Jini. Nani? Jini. Nakubali sana, wanakuita Jini Champion. Mambo vipi?
Fresh.
Kupoa.
Kama kawaida.
Zuka mzuka.
Mungu Hali endelee.
Tuendelee na zoezi. Iendelee. Unajisikiaje leo kuweza kuondoka na ushindi mpaka nyumbani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanyia epesi na support kubwa kutoka kwa ndugu zangu wa Black Cobra na Bugoni Vingweta na timu yangu nzima ya Tandale Warriors Boxing Gym.
Unamwambiaje mpinzani wako akikutana na sura yako tena kwa mara nyingine kupitia PMBet Ngumi Kitaa?
Mpinzani wangu alijiandaa, lakini mimi ni bora kuliko yeye na yeye mwenyewe anajua swala hilo, ila iko ubishi tu mdogo mdogo, lakini si unajua mkubwa wa Mungu.
Mkubwa wa Mungu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Familia.
Balini.
Leo mnaonaje leo mnavyoondoka na ushindi mpaka nyumbani?
Na sisi tuko na furaha sana. Alafu sisi tulimwambia mpinzani kwamba Tulimwambia kwamba ni rahisi sana mtoto mdogo kuchezea maziwa mama yake.
Mlimwambia nini? Aya!
Ila ni ngumu sana mtoto mdogo kuchezea korodani za baba yake. Yule alitaka kuchezea korodani za baba yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu katika hiyo maisha, yani ni kigumu. Rahisi mtoto kuchezea maziwa, lakini ni gumu sana kuchezea.
Kigumu
Kwa hiyo alitaka kusubutu hivyo, ameshindwa.
Ameshindwa. Mambo vipi?
Oe, fresh.
Poa.
Niko
Mnaambiaje PMBet Ngumi Kitaa?
Tunakubali watupe support mabondia kama hivi, yani inakuwa vile yani.
Inakuwa very very.
Inakuwa ile kishenzi yani mali sana.
Mali sana. Basi tuondoke na hii hapa PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Tuondoke nayo. PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Namna hiyo nakubali sana.